Baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kutangaza maandamano ya mass protest hapa nchini, kinara ama ukipenda Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani katika utawala wake Rais William Samoei Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kureact ama kuweza kutoa hoja yake kuelekea kwa kinara Raila Odinga. Kithure Kindiki ameweza kumwonya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya dhidi ya maandamano yake ya mass protest ambayo yanakusudiwa kuanza hapa nchini ama yalianza hapa nchini siku ya Alhamis na yatakuwa yanaendelea hadi kipindi akuje kukataza wafuasi wake. Kindiki ameweza kumwambia Bwana Raila Odinga awache mambo ya michezo yake ya maandamano hapa nchini kwa sababu ataenda kutuma maafisa wa polisi kuweza kumwekea vikwazo pamoja na kuweza kumwekea njia iwe rafu mahali popote ambapo atakuwa anaenda. Sasa hivi tunavyozungumza, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya anakusudiwa kutua maeneo ya Migori County kwa ajili ya maandamano yake ambayo Odinga aliweza kusema kwamba yatakuwa maandamano ya nguvu za umeme, jinsi ambavyo nimeweza kuelewa. Na hivyo basi Kithure Kindiki ameweza kutuma maafisa kuweza kuhakikisha kwamba hamna kitu ambacho kitakuwa kinajiri maeneo hayo. Kithure Kindiki aliweza kuamua kutuma maafisa wa polisi na kuweza kutoa hoja yake ya kumwonya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Kindiki kusema kwamba ilikuwa ni vibaya sana kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuelekea katika headquarters za DCI na kuweza kubishana na maafisa wa polisi ambao walikuwa wanatoa ulinzi katika gate ama ukipenda mlango wa kuweza kuingilia headquarter ya DCI jijini Nairobi, na Kindiki akaweza kumwonya Raila Odinga kutoingilia wale watu ambao wanatoa ulinzi hapa nchini, haswa maafisa wa polisi. Ni mengi zaidi ambayo nimeweza kukuandalia, usije ukacheza mbali, zidi kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Sauti ya Taifa.